Yes, on your favorite segment leo talk about CHECHE. Tunaangalia sometimes shabiki anakuja kwenye IG yako anakudis kinoma. Ukimdiss back, wewe ndio mwenye kosa. Nakumbuka alikuwa anatokea sana kwenye account ya Baraka the Prince zamani, sasa hivi ni Gigy Money. Gigy Money ukimzingua tu unachezea makavu. So sometimes mashabiki wanasema hawa wasanii wanatutukana, wana react vibaya. Ukizingatia kwamba sometimes pia hawa mashabiki wanaudhi. Kwenye mitandao ya kijamii tumeingia leo of course mtaani kupitia CHECHE, tukaenda kuuliza mashabiki reaction ya mastaa, watu maarufu ambao wanawafollow Instagram wanaichukuliaje.
Naweza nikasema nashukuru labda kwa sababu uweza kwa mtu kama hujafollow chochote inaonekana kama naweza nikasema kama dharau. Umeona, au kujiona mtu ukawa star. Ndio maana inatokea kama changamoto kama hiyo hapo.
Dharau, kwa nini dharau?
Inaonekana ni dharau kwa sababu mtu kama unamcomment na afu harudishi chochote, naweza nikasema ni dharau moja wapo.
Kuna muda mwingine mtu inategemea umeuliza jambo gani, lakini kama labda unamsifia kazi yake au unamwambia kazi yake ni nzuri, anatakiwa yaani apate ile motisha kwamba kuna watu ambao wananiangalia mimi, kuna watu ambao wanaona mimi ni kioo, lazima niwaambie jambo.
Ndo tumefikia point ya kusema kwamba wasanii kama hao unawaonaje? Ni wanaringa, wanavimba au pengine ulichokiandika wao wanakiona hakina faida kwao?
Ndo hapo nikasema inategemea. Yeah. Lakini sio vizuri kwa sababu unamvunja moyo mtu, inakatisha tamaa. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie nini, kwa sababu bila hao mashabiki wao hawezi kufanya jambo.
Unajua wasanii mara nyingi wanakuwa ni watu wa mihangaiko, nakuta labda ni mtu yuko studio, yuko wapi, ni mtu wa kuhangaika mara nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu yuko busy au mtu yuko na mambo yake mengine, unaona? Lakini kuna msanii mwingine hata kama yuko busy ila unakuta ni anajikuta yeye ni star nini kesha vimba. Kwa hiyo kukujibu mtu kama wewe ambaye yani wa kawaida anaona kama yani kwanza hawezi, hata kama mtu wake wa karibu ambaye alikuwa anacheza naye kipindi cha nyuma kitaa nini, lakini kukuchukua yani kukujibu ile yani kwamba mshikaji labda nijibu nini, haya anakuta kama anajishusha, anajikuta kama mtu wa chini. Kwa hiyo unajua asilimia kubwa wengi wanavimba na wengine ndio kama hivyo yuko busy.
Nani na ilikuwaje? Ulicomment na uliandika nini na mtu akashindwa kutoa shukrani zake kwako?
Kuna kitu fulani kama niliandika nikaposti, ila nikakuta majibu yote yanayotokea hamna, na kukausha kabisa na kuniambia usicomment tena kwenye page yake ile. Basi na mimi ikabidi nikaushe kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu.
Nani huyo?
Huyo mtu naweza nikasema
Jina lake?
taja kwa jina
Mtaje baba. Na kuhifadhi baba, mtaje.
italeta noma.
Baba, niaminie mimi, mtaje. Nani huyo ambaye amekuletea dharau?
Kuna jamaa fulani anaitwa Kato Star.
Kato Star yeye ni msanii?
Hip hop.
Amefanya wimbo gani?
Kuna wimbo fulani alifanya mapenzi ya kweli ngoma inaitwa.
Unapenda kumwambia nini?
Naweza kumwambia kumletea mtu dharau isiwe dharau aina hiyo hapo. Cha msingi ni kuwa free tu na kupatana, maisha yaende.
Share kunitokea. Kuna msanii sha comment nini? Sababu mimi ni mtu wa nauza nguo za mtumba, kwa hiyo nishamuuzia kazi kavaa ile kazi ambayo nimemuuzia, nikamwambia da, kazi imekaa vizuri sana, respect, unaona? Yaani hakuonyesha show love yoyote ile.
Anaitwa nani huyo?
Siwezi kumtaja, unaona?
Mtaje baba.
Siwezi kumtaja kwani unajua wasanii wengi ile kwamba unaweza mtu akanunua nguo akakwambia nimenunua Dubai, nimenunua wapi, kumbe kanunua humu nguo ya mtumba ile, hawezi kusema hivyo, atakuja kama brand yake inashuka. Hasa ukimtaja na kwa ila nilifanya hivyo, lakini sasa inaona akurespond wala nini, akaja unajua msanii akijibu vile anaona kama kwamba mchizi ana yule demu anavaa nguo za mtumba au yule brother anavaa nguo za mtumba, inakuwa kama sio hivyo.